Mkuu wa Chama cha Walimu Zanzibar ZATUC Salim Ali Salim amesema kuwa kero na changamoto zinazowakabili walimu ni pamoja na malimbikizo ya madeni ya nauli kwa zaidi ya miezi 20, upandishwaji wa madaraja, nyongeza za mishahara pamoja na uhaba wa walimu, udhalilishaji wa watoto na athari za Uviko 19. Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Kijangwani, wilaya ya Mjini Unguja. Amesema kuwa jitihada zilizopo sasa ni kuzitafutia ufumbuzi kwa hatua mbalimbali zilizopo.
Natoa wito kwa walimu Zanzibar waendelee kuchapa kazi wakati chama chao cha walimu kinaandaa mikakati ya kuhakikisha kuwa maslahi ya walimu yanaimarika na changamoto zote ambazo zinarudisha nyuma jitihada za walimu kutimiza wajibu wao zinatatuka kwa wakati.
Sambamba na hilo, naibu huyo ameitaka Wizara ya Elimu kutoa taarifa kwa jamii na wadau hatua kwa hatua ili kutomwacha mtu nyuma wakati wa matumizi ya sera mpya mageuzi ya elimu Zanzibar inayotarajiwa kuanza kufanya kazi mwaka huu wa 2022.
Kwa hivyo ni vyema Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, ambayo ni injinia wa mageuzi hayo, kutoa taarifa kwa jamii na wadau hatua kwa hatua kwa lengo la kutomwacha nyuma mtu yoyote katika hatua za utekelezaji wa mageuzi hayo.
Hata hivyo, ZATU wameamua kuendesha kampeni ya kupinga vitendo vya udhalilishaji, kufanya majadiliano ya kufunga mikataba ya hali bora ya kazi kwa walimu, kuona sekta hiyo inabaki kuwa salama,
Tatu, kufanya majadiliano na kufunga mikataba ya hali bora za kazi, yani collective bargaining agreement, kati ya skuli za umma na zile za binafsi. Na nne, kudai kuanzishwa kwa tume ya utumishi wa walimu Zanzibar. Mwisho.
huku wakipongeza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kuongoza mabadiliko ya maendeleo katika sekta ya elimu. Amor Khamis, ZCTV Habari.